ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. قال ابن عمر رضي الله عنه: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. بإذن الله تعالى, ukumbusho wetu wa leo tukiwa tuko katika kumi la mwisho ni kukumbushana kuhusiana na zakatul fitri, zaka ya fitri ambayo tutaizungumzia kwa mengi ambayo yapo kuhusiana na zaka hii ya fitri. Mwanzo katika kuzungumzia zakatul fitri tutazungumzia hukmuha, hukmu ya zakatul fitri, hukmu ya zakatul fitri. Zakatul fitri ni sunnatun muakkada. Zakatul fitri, zaka ya fitri ni sunna ya iliyokokotezwa, iliyohimizwa, iliyotiliwa mkazo mno, nayo ni inatakiwa iwe ni yenye kutolewa ala a'yanil muslimin, iwe ni yenye kutolewa na Waislamu wote. Na hii ni kwa kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambaye anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, katika hadithi ambayo ni An-Nasai. Mtume wa Allah amefaradhisha zaka ya fitri min Ramadhana, kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, sa'am min tamrin, ikiwa ni saa pishi ya tende, au sa'am min sha'irin, au saa ya shairi. Tutakuja kuona hii saa ni kitu gani au kipimo kipi, hii pishi ni kipimo gani kwa sasa. Ala al-abdi, kwa mtumwa, walhurri, na mtu ambaye ni huru, wadhakari, mwanamume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na mtoto, walkabiri min almuslimina, na mtu mzima, mtu mkubwa miongoni mwa Waislamu. Hikma yake ni nini? Hikmatuha, hikma yake ni nini? Min hikmati zakati alfitri, katika hekima, busara ya kuwajibishwa au ni kufanywa ni sunna kubwa iliyohimizwa ya kulingana na misimamo ya wanavioni miwili tofauti, ni kwamba hikma yake, busara ya zakatul fitri, annaha tutahiru nafsa as-saim, hii ni kusafisha na kutahirisha nafsi ya yule aliyefunga, mimma yakunu kad aliqa biha, kwa yale ambayo yamefungamana na hiyo nafsi au yamegandamizwa na hiyo nafsi, min athari laghwi, kwa ile athari ya mambo ya kipuuzi, porojo porojo nyingi ambazo mwanadamu Muislamu wakati wa kifunga amekuwa akizitoa, au vile vile warafathi, na maneno machafu, kama annaha tughni alfuqaraa walmasakin, kama vile vile inawatosheleza mafakiri na masikini, ani suali yawm al-eid, wasiwe ni wenye kuzunguka wakiombaomba siku ya Idi. Fakad qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hakika amesema Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yao wawili, Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, zaka ya alfitri, yani ya kufungua kutokana na funga ya Ramadhani, listuhratun lisaim, kumtwahirisha, kumsafisha aliyefunga, min allaghwi, kwa porojo na mambo ya upuzi, warafathi, na maneno ambayo ni machafu, wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula cha maskini, ni chakula kwa masikini, chakula kwa maskini. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa kila Muislamu, hasa yule baba ambaye ni mkubwa wa nyumba, kuweza kutizama ya kwamba hii zakatul fitri imeweza kutolewa kwa wakati wake, imeweza kutolewa kwa wakati wake unaofaa. Tuingie katika miqdaruha wa anwa'u ta'ami allati takhruju minha, kiwango, kipimo na aina ya chakula ambacho kinatakiwa kitolewe. Miqdaru zakatul fitri sa'un, kiwango, kipimo cha zakatul fitri ni saa. Wasa'u arba'atu amdad, saa ni pishi yani, na hii saa ni arba'atu amdadi, ni midu au ni vibaba vinne. Kila kibaba inakuwa ni unapoweka mikono yako miwili ukatia ile nafaka au chakula mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Taban mkono si mkono wa mtu ambaye ni midogo kama mtoto mdogo, au mikono ya mtu ambaye mikono yake ni mikubwa, mikono wastani. Na hii pishi wanavioni wamekuwa ni wenye kupima katika sehemu tofauti. Wanavioni wa Afrika Mashariki wakasema ni kilo 2.5. Sehemu nyingine wakasema ni kilo 2 na gramu 40, wengine kilo 2 na robo, wengine ni kilo 3 kasorobo, yani kilo 2 na kilo 2 na robo tatu, wengine wakafika mpaka kilo 3, wengine wakafika mpaka kilo 3. Hiyo ndiyo pishi ambayo inatoka. Kwa hivyo kwetu sisi kilo 2.5. Unataka kuongeza, bihi wa neema, neema kwako wewe. Watakhruju an ghalibi kuti ahli albalad, na kinachotolewa ni ile aghalabu, kile chakula ambacho kinaliwa sana wa watu wa mji au wa nchi ile ambayo mtu anaishi. Sawaan kana qamhan, sawa ikiwa ni qam, yani ngano, au shairan au shairi bale, au tamran au tende, au urzan au mchele, au zabiban au ni zabibu, au aqitan au ni maziwa mgando. Liqauli Abi Sa'id radiyallahu anhu, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa qaul ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kunna idh kana fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pindi alipokuwa nasi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nukhriju zakata alfitri, tukitoa zaka ya fitri, an kulli saghirin, kwa kila mtoto, wa kabirin, na mtu mkubwa, hurrin au mamlukin, akiwa huru au ni mtumwa, sa'an min ta'amin, saa ya chakula. Hizi kilo 2.5 za chakula. Inaweza kuwa ni matoke kwa watu ambao wanakula matoke, inaweza kuwa ni githeri kwa watu wanakula ni githeri, inaweza kuwa ni mahindi, inaweza kuwa ni maharagwe, inaweza kuwa ni mchele, inaweza kuwa ni pojo, inaweza kuwa ni ngano, au sa'an min aqitin allabanu almujaffaf, au inaweza kuwa ni maziwa yaliyogandishwa, au sa'an min sha'irin, au saa ya shairi, au sa'an min tamri, au saa ya tende, au saa min zabibin, au saa ya zabibu, au pishi ya zabibu, kilo 2.5 za zabibu. Na hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imenukuliwa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake na vile vile Imam Muslim katika sahihi yake. Bila shaka kwa ukumbusho huu ambao ni mrefu kidogo, biidhnillahi ta'ala, katika ukumbusho wetu mwingine tutakuwa ni wenye kuangazia hii zakatul fitri. Je, inaweza kutolewa pesa taslimu? Na wakati wake ni upi? Na watu ambao wanafaa kupewa ni wapi? Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.